Mawili, usibebe mawili. Amekataa, anasema kutumikia miungu miwili miwili, huku umebeba huyu wa uongo, umebeba Mungu mwenyewe. Anasema ni mbaya. Mtu mmoja akasema, mimi nimeoa mke wangu, nimetoa mahari. Sasa kama nimetoa mahari, si wa kwangu, kuna mtu wa kunipangia? Hakuna. Wakati huo tumetoka kwenye ibada, alikuwa ananena kwa lugha kweli kweli, anaomba vizuri, na watu wakasema huyu leo amehudumiwa. Ananena kwa lugha, anagaragara chini. Lakini alipofika nyumbani, kumbuka ametoka yeye na mke wake, wote wameongozana moja kwa moja wapi? Kanisani. Nyumbani. Wametoka kanisani, wameenda pamoja, wanarudi pamoja. Kufika nyumbani, mama kaanza kupika. Alipopika, bahati mbaya, alipopika gesi ikaishia njiani. Ugali haujaiva vizuri, gesi imeishia njiani. Mama akasema ngoja nijiongeze ili joto joto, ili kabla halijapoa ili joto nitie unga ili upate moto. Akatia unga, akakoroga, akakoroga, ugali ukawa mbichi. Baba na suti yake akasema, najua mimi nimeokoka na kupiga kwa jina la Yesu.
Mama.
Akasema mimi nakupiga kwa jina la Yesu. Ngumi zikaanza. Wewe unanijua mimi? Nimekulipia mahari wewe.
Jamani.
Mimi nimekulipia mahari. Sijakuleta hapo unipikie ugali mbichi. Akaanza kofi la kwanza pa. Kofi la pili pa. Alafu baadaye akasema nyamaza, shh, nisisikie kelele. Akasema asante Yesu kwa kuwa umenipa nguvu ya kumuonya huyu mwanamke. Sasa nakurudia, nitakuja tena, nakuja tena. Asante Yesu, asante Yesu. Hapo ananena kwa lugha. Reka na mashaka.
Mama yangu.
Anamrudia Yesu. Manake alimweka pembeni kama akiba. Alimweka pembeni kama akiba. Sasa anamrudia. Hizo ni mbao. Biblia inasema hizo ni mbao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hey. Soma 15.